Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amezindua minara 758 ya mawasiliano itakayohudumia wilaya 85. Uzinduzi huu umefanyika Aprili 10 mwaka 2026 jijini Dodoma, ukijumuisha wadau mbalimbali wa huduma za mawasiliano. Kampuni ya Yas ni miongoni mwa taasisi zilizochangia katika kufanikisha mradi huu.
Naitwa Emmanuel Mallya, afisa mkuu wa ufundi na TEHAMA kutoka YAS. Tuko hapa kukabidhi mkonga ambao tumeujenga kwa kushirikiana Consortium of Telco Operators pamoja na wizara, na tuko hapa basi kwenye ile minara 758. Sisi kwa upande wetu wa Yas tumeijenga asilimia 33, na minara hii tumeisambaza sehemu mbalimbali vijijini, na hii imefanya jumla ya minara 4,700 ambayo mpaka sasa hivi Yas tunayo. Sasa pia kwa upande mwingine ni mwaka wa tatu sasa hivi tumepata tuzo kutoka kampuni ya kimataifa ya Ookla kwa kuwa mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Naomba nirudie hapo, kwa kuwa mtandao wenye kasi zaidi Tanzania. Kwa hiyo watumiaji wetu wote wa mtandao wa Yas wanafurahia huduma zetu, na si hivyo tu, tumehakikisha pia huduma zetu zinapatikana sehemu mbalimbali Tanzania, na tuna maduka zaidi ya 500 ambayo tumeyasambaza nchini kote Tanzania, na tunahakikisha huduma zetu zinapatikana kote.
Kwa upande wake, Rais Samia amesisitiza ushirikiano baina ya serikali na watoa huduma za mawasiliano ili kukuza uchumi wa kidigitali.
Wadau wote wa sekta ya mawasiliano ni nguzo muhimu katika kuhakikisha huduma za mawasiliano zinawafikia wananchi kwa ubora unaokidhi mahitaji ya teknolojia ya kisasa na kwa gharama nafuu. Ushirikiano huu unaweza kujenga msingi imara wa uchumi wa kidigitali katika kukuza fursa za biashara na ajira, kuboresha utoaji wa huduma za kijamii na hatimaye kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa watu wetu. Na hapa nataka nishukuru sana, nimeona huduma hizi zinazofanywa, kazi hii iliyofanywa imefikisha mawasiliano mpaka kwenye visiwa.
Mradi huo ulianzishwa mwaka 2021 ambapo inakadiriwa kuwa katika kipindi cha miaka 4 wameongezeka watumiaji wa laini za simu za mkononi takriban 106,000, huku kasi ya internet ikiongezeka kutoka asilimia 48.9 hadi asilimia 85.3, huku kasi ya mtandao wa 4G pekee ikiongezeka kwa asilimia 77.3. Mimi ni Yohana Mashauri na hii ni Open Online Media.